Kuna jambo hapa nimelifikiria, sijui wewe mwenyewe utalionaje.
Mm.
Tokea uje umepambana mdogo wangu, nimekuona mapambano yako, umetafuta kazi kwa kadiri unavyoweza na mimi kwa kadiri unavyoweza, lakini bado hatujafanikiwa. Lakini pia hatujakata tamaa kwenye kutafuta, bado tunaendelea.
Kweli.
Kwa hiyo nilichokiona kwa kipindi hiki, mama kule anataka kuvuna, yuko peke yake. Sasa nikaona haina haja ya kutafuta mtu ambaye sisi hatumjui, bora wewe uende ukamsaidie, ukae hata miezi miwili hata mmoja, ukarudi kuendelea na mapambano, ili kidogo uone ubadilishe mazingira.
Dada, mimi mgeni wa nyumbani. Mimi nyumbani ndio nimesoma kule. Darasa la saba nimemaliza kule. Sekondari nimemaliza kule. Advance tu ndio nimetolewa kule nimepelekwa mkoani. Mimi nyumbani sipajui. Niseme nina shamba na nyumbani sipajui au siyajui ya mashamba. Dada, mimi kule nyumbani mimi sirudi. Mimi nyumbani sirudi.
Hamna, sina maana hiyo.
Una maana gani?
Maana yangu ukamsaidie mama, umsaidie kuvuna, alafu unarejea huko. Usione kama labda nakufukuza, usione labda kama kuna utofauti. Hakuna utofauti wowote. Mimi kungekuwa kuna utofauti ningekwambia, kwa sababu mimi ni mkubwa wako. Siwezi kuogopa kukwambia chochote ambacho wewe labda utakosea. Siwezi kuogopa kukwambia chochote ambacho wewe umekosea, hapana. Lakini ninachojua wewe ni mdogo wangu na hujanikosea, na mimi na wewe sina tatizo na wewe.
Dada,
Lakini nilichokionelea ukampe kampani mama kwa kipindi hichi kichache, alafu urudi. Kazi ikitokea simu si utapigiwa unakuja.
kwani Migulu hamna? Wakina Mzee Migulu si wapo?
Oh.
Wakina Beka si wapo? So mchukue hata mmoja, mchukue Beka au Migulu amsaidie mama pale kuvuna. Mpaka mimi niende tena. Alafu unajua kabisa kwa mimi nimetoka kule kama shaktishi yote kule. Nimekuwa mtu wa kwanza wa wilaya sekondari, mtoto wa kwanza wa wilaya nzima. Aya, narudi tena kule mimi na degree sina hela. Wananielewa mimi wale? Na unajua kwa kile kijijini uelewa ni mdogo kule. Kama kuna masaa ya kutafuta kazi, wanaelewa wale? Ndio nini kae pale chini tena sina hata 500, sina buku. Bwana naomba 500 sina, naomba 1000 sina. So kweli sintadhalilika mimi kule. Tunaonekana elimu haina maana yoyote.
Sasa wewe umeenda kumwaga hela, umeenda kufanya mambo yako, umeenda kumsaidia mamako.
Ah.
Kumpa mtu hela ni lazima?
Dada wewe umeshaenda kwa mgeni wa kijijini. Kijijini unapajua kabisa. Ukishaingia kwanza hutaki kuvaa nguo za kijijini. Uvae nguo za mjini, upendeze. Ukishafika kule begi jipya, nguo mpya. Na ukienda maskani umwage mwage ya ofa ofa, chukueni supu kunyweni wote, si ndio watu wanajua sasa huyu mtu ametoka mjini. Ah, mimi nenda kule sina hela nafanyaje? Hata nikanzalilisha tena, kanzalilisha tena ili mimi nizalilike, ndio nachokitaka hicho.
Naomba nikutolee mfano mmoja tu. Kuna watu mpaka leo toka walivyotoka wazazi wao wenyewe wanawaambia huku kwanza usije, wanajua hali halisi. Lakini sisi kwetu hakuna tabia hiyo. Lakini hata hiyo tabia si nzuri ya kumpa kila mtu. Haina maana kwamba kumuonyesha mtu wewe maisha yako ndo uko sawa, ndo uko sawa, kwamba sawa uko sawa umuonyeshe mtu. Ukipata zongo na kule ushajua ni kijijini, utaijua kila nyumba ina hali gani ndani mwao. Mtu ataika hichi, utakuja kuhusudika kwa kutoa hela ovyo.
Mimi kilimo kile.
Hata kama unacho, kuna mtu unajua huyu wa kwangu nitakupa. Hamna kitu kibaya kama kumpa hela hivi mtu mkononi. Kuna vitu vingi vya ubaya kupitia mkono. Mwingine nitakutumia, nitakupa, umpe. Nenda pale dukani kachukua chochote unachotaka. Kuna tekniki. Kwa hiyo usifikirie kwanza kwenda kuwanunulia watu supu, kwenda kuwanunulia watu pombe, kwenda kuwapa watu hela, sio kufanya. Hapana, usifikirie hayo yote. Wewe fikiria kwenda kumsaidia mama yako na kuondoka tu. Kwa lazima uzurule mitaani? Kuna ulazima huo? Wewe kwani mgeni na kule uanze tena kuzurura, kutembea, kuzunguka, ndo nini sasa?
Dada, lazima akuone. Ah, he.
Wakisha kuona kuna ulazima wewe kuwafata.
Lazima akuone.
Za saizi salama, kwema kwema, za mjini salama, umemaliza. Kuna ulazima huo?
Ah, mimi bwana mimi
Au wewe ndio unataka kujionyesha tena? Kwa hiyo ulikuwa unatafuta kazi kwa ajili ya wewe mwenyewe, unatafuta kazi ili ujionyeshe.
hata kama mimi najua kabisa kilimo kimenisomesha, kilimo kimenisaidia. Sio kama sitaki kwenda kumsaidia mama kuvuna.
Naona unaanza kukataa tena kusema sijui nini sijui nini.
Mimi sijasema hivyo. Mimi sijasema hivyo.
Sasa
Mimi kilimo mpaka sasa nakiheshimu na nakiabudu, kipo vizuri. Lakini sasa shida nina degree.
Hii degree dada, na nao kijijini kule. Sina hela ndo tatizo. Mimi tena hapa wote nipo na mipunga pale, utawashangaa. Hey, yule kwa kwanza mkoa kwenye wilaya nzima leo anachoma mipunga ya mama yake, tukajua atakuja kuja kwa tarudi na gari. Sasa nini maneno yataanza pale kijijini pale, mama hataishi kwa raha pale, atasema mpaka ataanza kuumwa yule mama. Mimi naondosha hayo mambo ili mimi nisiende kule dada.
Unajua kuna vitu haviwezi kufanyika na pesa. Kuna vitu haviwezi kununulika na pesa, vinanunulika na utu, na vingine ni mipango ya Mungu, havitumii pesa.
Najua.
Sijui kama unajua afya, uhai wa mtu, uzima wa mtu na kila kitu, pumzi ya mtu haitumii pesa, ni mambo ya kumwomba Mungu.
Najua. Najua.
Kwa hiyo wewe unaangalia vitu vya kutumia pesa ndio vinavyokuumiza wewe kichwa.
Sawa.
Shida ndio iko hapo kwako wewe kwa muda huu. Fikiria utajitatulia vipi matatizo yako. Fikiria utajitegemea vipi wewe kama mtoto wa kiume. Usifikirie watu wa nje bro, utapagawa.
Dada.
Yaani ukifikiria watu wa nje utapagawa. Hapo ulipo kuna watu wengine wenzio washatoboa maisha, washafika mbele kwenye maisha.
Wengi, wengi.
Sasa wewe ukianza kufikiria watu utafika huko unapotaka kufika.
Baba, mimi cha kufanya hapa mimi nachokiona. Mimi duka lako lile mimi nitalisimamia, sababu mimi bei zote nazijua, za vijora najua, bei ya vibegi najua, bei ya cheni zile nazijua, si losheni najua, kila kitu nakijua pale. Nishashinda sana pale. Mimi nitasimamia dule duka lako, wewe nenda kwa mama. Ukienda ukirudi utakaa kwenye duka lako. Ila mimi kijijini siendi, sirudi. Mimi sirudi kule.
Tunatafuta hela zaidi ya hizo zilizokuwa dukani. Kwa hiyo mimi vitu visimame kwa sababu wewe ukae dukani au kwa sababu wewe nakuridhisha. Ni sawa na kuhudumia kwa kila kitu. Kwa hiyo wewe uniendeshe mimi kwa sababu mimi sina degree, wewe una degree.
Unaona sasa? Naona dada sasa mimi nimesema nakuendesha, nimesema nakuendesha mimi hapa.
Uniendeshe vile ambavyo wewe ndo unataka. Ndio hivyo unanipangia. Kwa nini unipangie? Mimi si ndo mkubwa wako? Mbali na vyote, mimi si ndo mkubwa wako? Kwa nini sasa wewe unipangie mimi? Mimi ndo ninakwambia wewe, kwa sababu wewe una degree. Nikusikilize wewe.
Mimi sijasema hivyo lakini.
Yaani iko hivyo, wewe huwezi kusema, lakini mimi ninaelewa. Sijasoma lakini uelewa ninao. Ama uelewa nao pia mpaka uende shuleni au mpaka uwe na degree kama wewe ndio wewe na uelewa.
Dada nataka mimi nichekwe tu basi nikadhalilike basi. Nini nitaka?
Akucheke nani? Mimi ninachokataa kufikiria watu badala ya kujifikiria wewe. Hivyo
Na sidhaliliki peke yangu, nadhalilika familia nzima ujue. Sio peke yangu na mimi nadhalilika mimi peke yangu kizigo tadhalilika a a. Wote tunadhalilika, familia nzima tunadhalilika pale.
unafikiri wakati mimi nakuja kijijini wewe unasoma, mimi nilikuwa na kitu cha maana au kazi ya maana? Au wewe ndio unajifili hivyo kwa sababu dada yako tayari ana maisha mjini? Sasa fikiria kwa makini, fikiria vizuri.
Ah. Mimi siendi bana.